Hizi anaendelea vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana Jumanne baada ya wachezaji wetu kumaliza sherehe za Pasaka pamoja na kumaliza sherehe za kufunga Orlando, rasmi tumerejea mazoezini na kambini, ambapo hii leo tumeendelea na programu ya mazoezi kama kawaida. Taratibu za safari kuondoka lini na vipi, muda si mrefu tutawaambia wanasimba, lakini kwa sasa tunaendelea na logistics zote kuhakikisha kwamba timu inaondoka inafika Afrika Kusini. Lakini niseme tu kwamba tayari baadhi ya watu wameshatangulia Afrika Kusini kwa ajili ya kuandaa logistics zote, hatimaye mnyama akitua pale Johannesburg mazingira yawe rafiki. Kwa hiyo niwaambie tu wanasimba kwamba tayari mnyama amesharejea mawindoni kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya marudiano dhidi ya Orlando Pirates.
Mikakati ikoje sasa kuelekea mchezo huo, kwa sababu ukiwaangalia wanasimba wengi wana wasiwasi na lile goli moja. Je, mtapindua meza kibabe na kufuzu hatua ya nusu fainali au inakuwaje? Mikakati ikoje?
Wanasimba wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Wapemba wanasema hakuna kupata kidogo. Tumepata bao moja linatosha sana. Nafahamu walitamani kuona tunapata mabao mengi zaidi, lakini niwakumbushe tu wanasimba kwamba hii ni hatua ya robo finali. Hii ni hatua ya wakubwa, ni mechi kubwa. Orlando pia ni timu kubwa na walikuwa na nidhamu kubwa kwa siku ya jana. Rejea mechi zote 8 za hatua ya robo finali, 4 za ligi ya mabingwa Afrika na 4 za kombe la shirikisho Afrika. Hakuna ambaye amefungwa magoli matatu kwenda mbele. Ushindi mkubwa ni 2-1, 2-1, 1-0, wengine wametoka 0-0. Hii ni ishara kwamba hii ni hatua ngumu, hii ni hatua nzito. Unachokipata muhimu ni kikufurahia, lakini muhimu zaidi ni kujipanga kuhakikisha kwamba ulichokipata haukipotezi kwenye mechi ya marudiano.
Kwa hiyo nyinyi mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnafuzu?
Yes, tumejipanga kuhakikisha kwamba tulichokipata hapa Dar es Salaam tunakilinda, tunakitunza tunapokwenda pale Johannesburg kwenye mechi ya marudiano. Sisi Simba tuna uhakika kabisa, tuna uhakika kwa asilimia kubwa kabisa safari hii tunakwenda kutinga nusu finali. Tayari tuna goli moja, jukumu letu litakuwa ni moja tu, kwenda kulilinda goli hili, lakini vile vile kutafuta bao pale pale Soweto Afrika Kusini. Hatuna mashaka na timu yetu hata kidogo, tuna ubora wa kushinda ugenini, tumeshafanya hivyo katika baadhi ya nchi, hatuogopi hata kidogo. Wenyewe ndo wana kazi ngumu, wenyewe wana kazi ya kupanda mlima, kwa maana kusawazisha bao, watafute bao la ushindi. Mnyama tuna kazi ya kushuka mlima, kwa maana ya kuzuia, ya kulinda ushindi wetu. Lakini niwaambie wana Simba tu kwamba hatutaenda Afrika Kusini kwa lengo la kuzuia goli moja tu, tutakwenda Afrika Kusini kwa lengo la kutafuta pia magoli mengine.
Jana kuna taarifa ambayo katika ukurasa rasmi wa Simba imetolewa ya masikitiko kutokana na kile ambacho kocha msaidizi wa Orlando alichokisema. Pengine labda kuna hatua nyingine ambayo kama uongozi wa Simba mnataka kuichukua kutokana na jambo hili.
Ya, lazima tuchukue hatua kwa watu wenye maneno ya hovyo, wenye maneno ya kutaka kuichafua taswira ya Simba. Simba tumetumia muda mwingi na gharama kubwa kufika hapa ambapo tulipo. Tumejenga brand yetu kwa muda mrefu na hatimaye Simba hivi sasa brand yake imesimama, imekuwa madhubuti na imara kweli kweli. Anaibuka mtu kutoka Afrika Kusini huko ni kwa sababu amefungwa, anaamua kuichafua taswira ya Simba. Hatutakubali hiyo litokee. Jukumu letu ni kuilinda Simba, kuitetea na kuipigania. Kwa hiyo tuliamua ama tumeamua kuweka hadharani ukweli halisi. Analalamika kocha Orlando kwamba amefanyiwa unyama. Unyama upi amefanyiwa hasemi. Anajilalamikisha tu pasina kuwa na misingi halisi ya kulalamika. Analalamika vitu ambavyo havina msingi kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo tumelazimika kutoa ukweli kwamba hatuhusiki hata kidogo na malalamiko ambayo ameyatoa. Analalamika amepewa escort moja, alitaka tumpe ngapi? Wameenda wenyewe kukaa nje ya mji mbali huko Mbezi mwisho huko, alitaka sisi tumfanye nini? Kwa hiyo malalamiko yake hana msingi, lakini kwa kuwa ameyazungumza hadharani, imetulazimu na sisi tutoke hadharani tuseme yale ambayo yamefichikana. Lakini imetulazimu vile vile tuombe ulinzi, kwa sababu maneno ambayo ameyatoa ukiyatazama kiundani yanachochea hasira kwa mashabiki wa Orlando ama mashabiki wa Afrika Kusini. Unaposema kwamba tumekufanyia unyama, alafu unajenga chuki kwa wale ambao ni mashabiki wa Orlando ama wakazi wa Afrika Kusini, kwa sababu wanaona Kumbe wenzetu wameteswa huko, wenzetu wamefanyiwa unyama huko, ngoja waje na wao. Kwa hiyo nani anajua Simba akifika Afrika Kusini atafanywa kitu gani? Kwa hiyo tunaomba ulinzi kwa mamlaka husika, kwa maana mamlaka za South Africa, lakini vile vile ubalozi wa Tanzania kule Afrika Kusini, kwa sababu mpaka hivi sasa hatujui watu wa Orlando wamepanga nini. Amesema tutawakaribisha vizuri, lakini huyo ni kocha anazungumzia kwenye level ya management, lakini mashabiki naye anajua tukishatua pale Oliver Tambo wao hawatakuwepo, mashabiki wanaweza wakaja hapo. Tukienda hotelini, tukiwa njiani kuelekea mazoezini ama kwenye mechi, wakati huo tayari wameshanyosha sumu kwamba hawa waliwafanyia unyama wenzetu. Kwa hiyo imetulazimu tueleze ukweli, hata Afrika Kusini waelewe kwamba yule kocha wao alichagua tu kuongea uongo kwa sababu amefungwa, lakini ukweli halisi ni 1 2 3 ambao tumeueleza wazi kwenye barua yetu na tumeeleza wazi kwenye hapa ambapo tunazungumza. Lakini kama haitoshi, tunapeleka vile vile malalamiko kafu, kwa sababu kocha amekiuka misingi ya fair play, amekiuka misingi ya utu wa kibinadamu, lakini kama haitoshi vile vile ametusingizia uongo mkubwa Simba Sports Club.
Inasemekana wachezaji ambao wacheza South Africa, Morrison anaweza asiwepo kutokana, wanasema kwamba anatuhumiwa kuiba gari na South Africa imemblock. Nyie kama Simba hizi tetesi mnazisemaje?
Sababu za Morrison kuzuiliwa kuingia Afrika Kusini ni kwa sababu alipitiliza muda wa kukaa Afrika Kusini, inaitwa overstay. Haihusiani kabisa na madai ya hayo ambayo yanasema sio ya gari ya nini. Kama angekuwa anatuhumiwa kwa kosa la kuiba gari, wangeruhusu aingie Afrika Kusini, wamkamate wampeleke jela, kwa sababu mwizi anashtakiwa, anahukumiwa, anapelekwa jela. Mwizi hazuiliwi kuingia mahala. Kwa hiyo sababu zake ni hiyo overstay, ambapo hukumu yake ni kutoingia Afrika Kusini. Kama Simba tunalifahamu hilo, tumejaribu kufuatilia kulimaliza hilo, lakini imekuwa ngumu, tumekubali. Kwa hiyo Morrison jukumu lake ameshalimaliza hapa Tanzania, aliwafanya vibaya hapa Orlando, anatuachia sisi sasa na kwenda kumalizana na wengine huko Afrika Kusini.
Samahani, kutokana na ile barua hamna confusion kwa wachezaji, labda wako kisaikolojia wakoje? Naomba niweke.
Wachezaji wenyewe hawahusiki kabisa na hii vita ambayo tunapigana sisi viongozi. Wenyewe waendelee na maisha yao, na uzuri ni kwamba Simba wachezaji wetu wako very matured, wanafahamu nini wafanye kwa wakati gani. Kwa hiyo wenyewe wana confidence ya kutosha, wanasubiri dakika 90 za pale Orlando Stadium waende wakamaliza kazi. Haya mengine sasa watuachie sisi, tukihangaika nao, tukiweka mambo sawa sawa. Lakini niseme tu kwamba hakuna kitakachotokea kibaya kwa Simba kwa namna ambavyo tumejipanga na tahadhari ambazo tumechukua.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.